Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, niko hapa katika uwanja wa Jacaranda na vile vile basi niko na Prime Minister katika eneo hili la Jacaranda. Bila shaka basi ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa.
Vile vile basi Mheshimiwa Gachagua kesho anakuja katika taifa la Kenya. Je, muko na mikakati gani ili kuhakikisha kwamba mtamzima?
Sisi tumejipanga kukaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu amekuwa akijisifu sana, akisema ako na Wakenya wote ni watu wake, William Samoei Ruto hana watu. Kwa hiyo mimi ningeomba huyo Mbuta Lukazu mwenye anakuja, kiongozi wetu, ya kwamba kesho ukikuja uwanja ya Jomo Kenyatta iko wazi, Jomo Kenyatta ingine iko wazi ya Kisumu. Kwa hivyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, weka ndege ya Rigathi Gachagua ashukishwe hapa Jomo Kenyatta International Airport, na asiende hivi, aletwe Jacaranda. Sisi pia ni watu tutamkaribisha. Anasemanga kuna watu, sisi pia ni watu wakuje hapa juu tumkaribishe, lakini make sure siongee juu ya gari, aongee akiwa ndani ya gari. Juu atakuwa tu akitoa kichwa hivi, zile vitu atakuwa anakutana hapa juu zenye sitaita jina zao. Ama apelekwe International Airport ya Kisumu, aende address watu wa Kondele. Si anasemanga kuna watu, aende Kondele. Juu Mount Kenya naye hawezi pelekwa, kuna Kikuyu mwenye ako na uwanja ya ndege. Lazima tu ashuke hapa ama ashuke Kisumu. Kwa hivyo sisi tunakaribisha Rigathi Gachagua, kesha aingie nyumbani, aende address watu wa Kondele ama kuje Jacaranda. Asiende Kamukunji. Kamukunji anajiitanga kijana ya Mau Mau. Mau Mau hakufika Kamukunji. Akuje Jacaranda, mimi Mau Mau walipitia Jacaranda. Kwa hivyo mheshimiwa kesho akuje.
Na vile vile basi kuna wale wenye ambao ni wandani wake wanasema kwamba watakuwa zaidi ya 300,000 wenye ambao watakuwa wanamngoja. Je, unaona itafanikiwa ama namna gani?
Sasa hivi nimeangalia TV. Ndio kwa maana naambianga wanaume wa Kenya, msikuwe watu wa kuangalia news kwa hoteli. News ya hoteli haitoshi. Kila mtu anunue TV, watch TV. Mimi nimekuwa nimeangalia maandalizi. Mapolisi wote Ruto amechukua mapolisi wa Kenya wote. Ameweka pale Githurai 45. Kwa sababu amejua watu wa Mutaluka wanatoka tu huko juu. Watu wa kuvaa koti kubwa kubwa na kuvaa kilemba kwa kichwa. Kwa hiyo mapolisi wamewekwa pale na nimeangalia sura za wao mapolisi. Nimeona ni mapolisi sura zao ni kubwa kubwa, mapua ni kubwa kama mapua ya ng'ombe. Wabukusu na Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Githurai 45. My friend, hii kitu kesho watch kwa nyumba. Hii mambo ya kuja hivi, sisi pia kama Wajaluo nimekuwa na nini? Wheelchair mingi, dead stock. Nimekuwa nimeweka kwa nyumba. Kesho mkitokea maandamano, mimi pia nitapata kazi kwa sababu dead stock imekaa kwa nyumba sana. Kwa hiyo mimi naomba vijana wa Kenya, sasa hivi tunataka kucontrol kitu moja. Tuna deal na mambo ya CHAN. Hii mambo ya Rigathi Gachagua kutupigia kelele ati harambee harambee. Kesho kuje na address watu wa Kondele. Kesho amani iko Kondele. Ama kuje Jacaranda na vitu itaenda sawa sawa.
Na je, wale watu wenye ambao huenda basi wanasema kwamba huenda atapelekwa Kisumu, atapelekwa Mombasa, hata kuja katika Jomo Kenyatta International Airport. Itawezekana ama ni maneno ya serikali?
Jomo Kenyatta International Airport iko Kisumu. Kwa hivyo atashukishwa Kisumu na atapanda juu ya gari ataenda Kondele, ata address watu Kondele. Kwa sababu anasemaga kuna watu Kenya. So kesho nataka tuone kuna watu wangapi. Lakini mimi advice inaweza pea Rigathi Gachagua, juu mimi napenda wewe Mbuta Lukanzu sana. Kesho ndege ikikuacha Kisumu, usitoe kichwa juu ya gari. Uongelee ndani ya gari, utapewa tu microphone ndani ya gari. Uongelee hapo ndani na gari zako zote zikuwe mawe proof.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tangu Mheshimiwa Gachagua aende kule Marekani kumekuwa na amani, utulivu, hakuna uharibifu wa mali, hakuna kuchomewa magari. Je, ni kweli ama namna gani?
Hata mende haijawahi kufa tangu huyo jamaa atoke hapa. Hata mende haijawahi kufa. William Samoei Ruto amenona juu ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, kesho uingie na uaddress watu Kisumu na uache amani huko Kisumu. Na mimi nataka nikupee advice juu nakupenda, usitoe kichwa juu ya gari kesho. Uongelee ndani ya gari. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kwa saa hii nimeona William Samoei Ruto ameinvest kila kitu kwa mambo ya sport. Hii CHAN lazima tuchukue. Na mimi pia nimeunga William Samoei Ruto mkono ya kwamba kama ni kuuza kila kitu Kenya ili Wajaluo na Waluhya wenye wanacheza mpira walipo, ili tupate hiyo kitu ibaki hapa Kenya. Uza kila kitu yote. Nini ndio usiuse?
Country bus peke yake ndiye awache. Ause tu kila kitu hii Kenya, country bus peke yake ndiye asiwache. Ili hao Wajaluo na Waluhya walipwe, chani baki hapa Kenya.
Na kuna vile Mheshimiwa Gachagua alinukuliwa akiwa Marekani alisema kwamba wale wenye ambao wanacheza ni maaskari, ni watu wenye ambao ni wakubwa wakubwa. Ni kweli ama ni maneno ya Gachagua?
Polisi mwenye anacheza pale ni mmoja na pia anakuja kama substitute. Kwa sababu Kikuyu ni mtu ambaye amekula nini? Mukimo hawezi cheza 90 minutes. Ni Moshiri peke yake. Huyo ndiye jina ya Mkikuyu mwenye yuko pale. Na kwanza Moshiri pia wanashare jina ya Kisii. Pia anaweza kuwa Mkisii. Si lazima kuwa Kikuyu. Na pale ukiangalia lineup kutoka juu mpaka chini, Jagol goalkeeper ni Wafula. Number 2 ni nani? Anaitwa Omondi, Odhiambo, Ouma, Onyango, Otieno. Hizo ndio majina ziko pale mpaka ufike kwa nini, kwa striker. Kwa striker hapo ndio utapata Wafula moja. Kwa hivyo kama polisi wote ndio wanacheza ball, labda Rigathi Gachagua ndio anawajua, lakini wenye tunajua hapa Kenya ni Wajaluo na Waluhya Wabukusu ndio wanacheza ball hapa Kenya.
Na je, ningependa tuongelelee hii maneno ya muungano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Ruto kuhusiana na ufisadi wenye ambao umekuwa katika bungeni pale. Juzi wamekuwa na mkutano wakasema kwamba wabunge, kuna baadhi ya wabunge ambao ni wafisadi, na kwa kweli kuna baadhi yao wamejitokeza na kuanza kunungunika. Je, ni muungano huo umeweza kuonyesha kwamba kuna ufisadi ama namna gani?
Ufisadi, wabunge wako na ufisadi sana. Kwa sababu unapata wabunge hapa Kenya, hii pesa ambayo inaitwa CDF, Raila Amolo Odinga amesema CDF itoke kwa nini? Itoke kwa wabunge iende kwa governors. Na hiyo maneno kama Raila sasa sema, mimi sijui kupinga. Kwa sababu gani? Wabunge wanafanya ufisadi na hiyo pesa. Unapata kama hii pesa yenye wanapewa hii ya nini? Hii ya basari. Hiyo kitu unapata mbunge anapea mtu mwenye alimsaidia tu kukampeni. Hiyo nini, hiyo vitu wanatumia kukampeni. Kama mimi si kukampenia hawezi nipea. Anapea tu wenye walimkampenia. Kwa hivyo hiyo ni kitu mbaya sana, itolewe. Hii mambo ya CDF, unapata pesa wanapata sijui 120 million per year, sijui 200 million. Lakini hiyo pesa kitu yenye imefanya, unaenda police station unapata wamenunua tank moja, wameweka hapo juu wameandika ati hii ni donated by CDF. Vitu zenye ziko. Mtu mwenye anaitwa polisi hata fai kuoga hii Kenya. Anafaa kukaa hivyo. Polisi hafai hata kulala kwa nyumba ya mawe nini? Kwa sababu hawa polisi ndio watu wa corruption number 1. Unapata polisi akisikia tu mtu anauza pombe pale, anaenda hapo anachukua hongo. Akisikia tu gari imefanya makosa, akiinua tu mkono hivi 1000. Lakini huyu polisi hata ukimpigia saa 8 ya usiku ya kwamba nimevamiwa na hao waizi wako na bunduki, anakuuliza ati hao waizi wamebeba bunduki gani? Wamepiga juu ngapi? Wamebakisha risasi ngapi? Sasa mimi kama raia nitajuaje wamepiga ngapi, mbaki ngapi? Kwa hivyo hiyo ndio vitu ambaye hiyo CDF inafaa kutolewa. Hakuna kitu ambaye hiyo CDF inatusaidia nayo. Hakuna barabara yoyote yenye CDF inajenga. Kwa hivyo hiyo CDF itolewe with immediate effect. Venye imesemekana wabunge wapate mshahara yao ambayo ni 75,000. Hata mimi pia nataka nikuwe mbunge na sitaki pesa mingi. Mimi umejua sikuwa nimejipanga kusimama, lakini nimepigiwa simu sana, simu imenichokesha kutoka huku Madera. Watu wa Madera wananipigia nywele sauce, kuja tusaidie, kuja usimame mbunge. Kwa hiyo mimi pia naenda kusimama mbunge huko. Kwa hivyo Madera kwa kina Rigathi Gachagua, kwa kina wa Munyoro. Kwa hivyo mimi naenda kusimama huko na hiyo pesa ya CDF itolewe. CDF itolewe. CDF inafanya ufisadi kubwa sana.
Na je, kuna wale wenye ambao hawako kwa hicho kikao na huenda basi wao ndio wako na ufisadi ama namna? Kuna kina Babu Owino, kuna kina Sifuna wako kwa huo mkutano. Je, hao ni wafisadi ama ni watu wenye ambao wako na watu?
Wabunge wote wako na ufisadi. Kwanza wabunge wenye walimpeach Rigathi Gachagua, hao watu wako na ufisadi number 1. Kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alilipa hao wabunge waende wamuimpeach kwa sababu alikuwa anajua kazi imemshinda. Sasa tunaomba hao wabunge tena waende waimpeach Rigathi Gachagua kukuwa opposition leader, kwa sababu opposition leader ni ya Raila Amolo Odinga. Na wakati mtu yeyote anaenda kwa opposition leader, tunaonaga kama huo mtu ananyang'anya Raila Amolo Odinga kazi. Na mwenyewe opposition leader tumepigania na ni debe tupu, hakuna kitu watu wanang'ang'ania. Sasa hivi tuna support Ruto kwa serikali na tumepewa Minister of Finance, tumepewa energy. Sasa hii stima inawaka mpaka ndani ya mahindi huko Siaya. Lami sasa hii inakimbia mpaka ndani ya mahindi huko Siaya. Sasa hii sasa ndio tumepewa kitu ambayo iko mkebe yenye iko na kitu ndani. Kwa hivyo hii ya William Samoei Ruto raundi tuwachili na tumebet double chance. Ukina Babu Owino, ukina Sifuna, sisi ndio tumewatuma kwa Rigathi Gachagua. Waende wasumbue huko, wakati wao wale wataenda kwa bargaining table, hao ndio wakuwe president candidate.
Kwa hivyo ukipigia Babu Owino umepigia Jaluo kabisa. Umejua niliwaambia Mkikuyu ni kama wapoko. Unampiga hapa anakimbia, akifika hapa anakula kaa anarudi. Sasa au. Kwa hivyo tunataka tuwatusi kabisa. Kikuyu ukitaka apige kura vizuri, uwatusi. Ukiwatusi huku wanakimbia wakienda kupiga kura huku. Sasa hivi tunawatusi kwa Ruto. Wataenda hivi wapigie Matiang'i. Tena tuwatusi kwa Matiang'i. Utastukia tu tumewatusi, tumewatusi, tukawasindikiza mpaka wapigie Raila Amolo Odinga one time, day one time.
Na je, kama wewe mfuasi mkubwa wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna wale kwa lugha ya Kimombo wanasemanga one term, no term, two term.
Yes.
Na ni kweli kwamba kwa sababu Raila amekuwa kwa kila term, lazima ingie kwa kila serikali. Je, Raila anajulikana kama no term ama ni every term ama ni no term? Ni gani sasa?
Hao huyo pastor mwenye ana preach hiyo mambo ya one term ni huyu pastor ambaye anaitwa Mbuta Lukambuligale Gachagua. Na yeye anasema ati one term, na kama ukitaka kujua huyo jamaa ni pastor fake, anajua ya kwamba Ruto ni one term, mbona yeye hakujua yake ni half term?
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Jacaranda. Basi Mungu azidi kuwa nanyi.
Asante sana. Bwana.